Kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu. Leo tuna topic inasema ni namna gani tupigane maombi ya vita, au ni namna gani tushinde kwenye maombi ya vita. Kushindana kwa mwanadamu si kwa damu na nyama, wala kupigana ngumi wala mieleka, bali ni kwenye ulimwengu wa roho ambapo tunashindana na falme, mamlaka, wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya wa Efeso 6:10 mpaka 18, Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Lakini pia ukisoma hichi kitabu cha Zaburi 144 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita, vidole vyangu kupigana. Mwanadamu asiyepigana ni mwanadamu aliyekata tamaa ya kushinda. Hakuna mashindano au hakuna vita utakayoshindwa alafu upokee tuzo. Hakuna maisha utakayopita hapa duniani bila kupigana. Sasa wengi wanahisi mapigano ni ya kimwili, lakini mapigano ya kiroho ndo hatari, kwa sababu asilimia kubwa unapigana na watu usiowajua, watu usiowaelewa, na mwingine wenye ajenda mbaya juu yako wewe usizozijua. Wengine kimwili wakiwa rafiki, lakini kiroho wakiwa maadui zako wakubwa sana. Kimwili wakiwa wanaonekana kama ndo msaada wako, lakini kumbe wanakutafuna kimya kimya. Kuna mamilioni ya watu walikuwa wakijifanya ni marafiki kwa Yesu Kristo, lakini nyuma ya pazia wanamwazia uharibifu, mmoja wapo akiwa Yuda Iskarioti. Kizuri, Yesu alikuwa na uwezo wa kutambua, lakini sasa wengi wetu hatuna uwezo wa kupambanua na kutambua roho zilizo nyuma za siri, na tunakuja kujikuta tunaanguka kama watoto wachanga bila kufahamu. Sasa nikusalimu na twende moja kwa moja tuangalie hiyo vita ya kiroho unaweza uipigane vipi, kwa silaha gani ili uweze kushinda. Dunia hii ina mambo mengi na maombi aina nyingi sana. Kuna maombi ya shukrani, maombi ya uhitaji, kuna maombi ya unyenyekevu, kuna maombi ya upatanishi. Lakini maombi ya vita ni lazima na ni muhimu kwa Mkristo. Kwa nini? Ni kwa sababu ni maombi yanayotangaza ushindi dhidi ya Ibilisi. Ukiendekeza maombi mengine bila kuomba maombi ya vita, ina maana shetani atakusogelea. Sasa tunapigana ili tumweke mbali. Tunapigana ili tumzuie asifanye hila. Tunapigana ili tumuondoe njiani pale anapozuia mafanikio yetu. Tunaona wana wa Israeli wakiwa wametoka Misri, ilibidi wapigane na wafalme wa Ogu na Sihoni. Tunaona walitakiwa washinde Wahivi, wa Kanaani, wa Yebusi, wa Hiti ili ndo wachukue nchi. Kwa hiyo tunaona kipindi kile cha Musa, tunaona kipindi kile cha Joshua, tunaona Bwana Yesu Kristo mwenyewe alipambana vita na alipigana na watu wengi sana waliotaka kumwangusha na kuzuia kusudi la Mungu. Tunaona pia mitume wengi wa zamani wamepigana vita kubwa ya kiroho. Sasa kimwili unaweza kuona hakuna vita, kuna amani, lakini ukilala kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho hadi kinashangaza. Unaona watu wanataka kukuua, unaona watu wanataka kunywesha sumu, unaona watu wanataka kukubaka, unaona watu wanataka kukuibia au wanakuibia kabisa. Hizo zote ni vita ya kiroho zinazoendelea. Wengine unaona upo na makahaba wanataka kukuibia vitu au wanataka kukuzini. Sasa mwanadamu asipojua kwamba yuko vitani, roho yake iko vitani, atajisahau na shetani atatake advantage na huyo mwanadamu atateseka. Kwa hiyo wachawi hawalali, waganga hawalali, washirikina hawalali, watu wa giza hawalali, na wewe mtu wa Mungu unalala, unajisahau. Ndio maana Yesu akawaonya wakina Petro alipopanda mlimani kuomba, akaona wanasinzia, akasema hamkuweza kukesha na mimi hata lisali moja. Anawaambia kesheni msije mkaingia majaribuni. Lakini pia tunaona Yesu mwenyewe anaeleza jinsi walipolala adui akapanda magugu kwenye ngano. Na hichi ndo kitu kinachoendelea. Watu tunapokuwa tumelala, tumejisahau, hatuna muda wa kuomba, kumtafuta Mungu, kumlilia Mungu, Kumuinua Mungu na kutembea maisha mazuri na matakatifu ya Mungu. Maana tunakuwa tumefungulia milango ya shetani kuanza kusumbua, kuathiri, kuharibu na kuangamiza maisha yetu. Sasa maombi ya vita ni lazima na ni maombi ambayo yataweza kutangaza ushindi kwenye maisha yako. Na maombi hayo jitahidi yasimamie neno la Mungu, lakini pia yawe ni maombi pia ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na maombi hayo yanatumia silaha tofauti tofauti. Sasa nataka nikuoneshe silaha tofauti tofauti ambazo zilitumiwa ndani ya Biblia, na hizo ukizitumia utaweza kushinda vita ya kiroho na Mungu akakushindia. Silaha ya kwanza ni mvua ya mawe. Mvua ya mawe tunaona kwenye Yoshua 10:11, tunasoma kwa jina la Yesu. Kisha ikawa hapo walipokuwa wakimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika kuteremkia Bethlehem, ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao hata kufikiria Azeka. Nao wakafa hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu walikuwa ni wengi kuliko hao waliouawa na wana wa Israeli kwa upanga. Kwa hiyo tunaona mvua ya mawe, Mungu anawatupia mawe. Sasa jinsi ya kuomba, hakikisha unasema, Bwana, peleka mawe yako ya barafu katika madhabahu zote za Ibilisi. Peleka mvua yako ya barafu katika vilinge vya kichawi vinavyosimama kinyume na imani yangu. Haribu, bomoa kila mbinu iliyoundwa dhidi yangu. Unaweza kutaja maeneo ya maisha yako, labda kwenye biashara, kazi, huduma, watoto, familia. Kama ulivyomshindia Yoshua, nisaidie na mimi. Hivyo endelea kuita mvua hiyo katika ulimwengu wa roho, kwa jinsi unavyoita kwa imani ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo hilo ni silaha, au hiyo ni silaha ya kwanza, mvua ya mawe. Kama jinsi alivyomshindia Yoshua, na wewe anaweza kushindia unapoita kwa imani, ukaipeleka kwenye vilinge vya wachawi, waganga, washirikina, viumbe vya kichawi na mambo mbalimbali yanayoendelea kwenye maisha yako. Na maana ndivyo kwa imani inatendeka hivyo hivyo. Lakini silaha ya pili, unaweza utumie kikokotoo cha kambaa. Kikokotoo cha kambaa alikitumia Yesu hekaluni alipokuta watu wakichezea nyumba ya Mungu, akapindua meza zao, akachapa wafanyabiashara wote kwa kile kikokotoo cha kambaa, na mbuzi na vitu vyote akavitoa, na njiwa akawaachilia, mabanda akayafungua. Kusoma Yohana 2:15, maandiko yanasema akafanya kikokotoo cha kambaa, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Mstari wa 16, akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Namna ya kuomba. Bwana, sema, Bwana, naunda kikokotoo chako, napindua madhabahu zote za kipepo zilizoundwa mioyoni mwangu na yule adui. Ninazitawanyisha, ninazisambaratisha kila uovu, kila sanamu iliyopachikwa na Ibilisi. Unaweza kutaja maeneo labda kwenye akili yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kinyume na mapenzi ya Mungu. Sema, ninavuruga kazi zote za Ibilisi. Kikokotoo cha Bwana kisafishe mwili wangu, kisafishe ibada yangu, kisafishe maisha yangu rohoni, kisafishe nyumba yangu, ondosha uovu wa kila namna hata katika kazi yangu. Sasa taja unavyoomba kwa bidii na kurejesha tukio hilo, ndivyo katika roho ananyanyuka yule shetani na kuangamia kwa namna ile ile. Ng'ang'ania, omba kwa imani na kwa muda mrefu, na kupa uhakika shetani atapigwa bakora, shetani atakimbia mbele yako, na hao wachawi, waganga na mizimu itaangamia mbele yako. Lakini silaha ya tatu ni kelele za vita. Kelele za vita, hapa tunaona Bwana hutumia vitisho pia kuwaondoa maadui kwenye maisha yako. Tunaona maadui waliokuwa Waisraeli wanasikia kelele za vita, na baada ya kelele zile za vita tunaona wanakimbia, tunaona wanakimbia. Kusoma Wafalme wa Pili 7:6, kwa maana Bwana alikuwa amewasikilizisha Washami kishindo cha mienendo ya gari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewajilia wafalme wa wa Wahiti na mfalme wa Misri waje kupigana nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kuangalia giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama ilivyokuwa, wakikimbia wapate kujiponya nafsi zao. Kwa hiyo kelele za vita unapoziachilia kiroho, unamtisha shetani na adui anayepambana na maisha yako. Achilia kelele za vita. Unaombaje? Bwana, peleka sauti zako za vita katika ngome ya Ibilisi, wafukuze waende mbali nami. Hazina zote na vipawa vyote walivyonibia katika roho na mwili vinarejezwa kwa sauti yako ya vita. Watawanyike kwa njia saba, vyote vilivyoibiwa virejeshwe. Fungua mipaka yangu, safisha hema yangu. Adui atoweke kwa sauti ya vita ya Bwana. Omba kwa kutaja maeneo ambayo unahitaji Bwana akusaidie. Lakini kitu cha nne au silaha ya nne ni upofu. Wapige kwa upofu. Tunaona wale waliokuja kumkamata Elisha nabii wanapigwa kwa upofu. Lakini pia tunaona wale ambao walikuja kumkamata na kumwangamiza Rutu pale nyumbani, malaika wa Bwana wanawapiga upofu. Tunaona malaika wa Bwana walishuka Sodoma ili wapeleleze. Walikutana na wenyeji wa mji ule ambao walikuwa wakilala nao. Hivyo malaika wale wakiwa nyumbani kwa Rutu, maandiko yanasema waliwapiga upofu watu wale wasiweze kuiona nyumba mpaka asubuhi. Utakumbuka pia Paulo alipofika katika kile kisiwa alichoitiwa kule, alishindana sana yule mchawi mpaka akamwomba Mungu ampige kwa upofu, akawa kipofu kwa muda. Sasa upofu ni silaha pia ya Mungu kumchanganya adui asiweze kuona. Lakini pia tunaona giza nene linatokea kipindi kile cha mapigo 10 ya Farao. Giza lilipowapiga wasionane, wakashinda pale pale kwa siku tatu wale maadui wa Israeli. Sasa ukisoma Mwanzo 19:10 maandiko yanasema, lakini wale watu wakanyosha mikono yao wakamwingiza Rutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Kisha wakapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kutafuta mlango. Namna ya kuomba, unaweza kuomba hivi: Bwana, piga upofu majeshi ya mapepo yote mabaya yaliyokuja kufanya vita kinyume changu mimi, wasione roho yangu. Ufiche uhai wangu ndani yako, shusha kiwi na giza mbele yao, wapapase wasione huduma yangu. Taja mambo ambayo unataka shetani asiyaone. Waangamie na kuishia shimoni, watafute lakini wasione. Hivyo jinsi ya kusimamia vifungo hivi, unaweza kuwa na vifungu vya Biblia unavyoweza kutaja kwamba washindane lakini wasishinde, wapigane lakini wasifanikiwe, niwe na mamlaka juu yao, niwaangamize, wateketee. Lakini silaha ya tano ni jiwe la Mungu. Jiwe la Mungu, tunaona sanamu ya Nebukadreza. Ukisoma kitabu cha Daniel, inapigwa na lile jiwe ambalo halikutengenezwa kwa mkono wa mwanadamu kutoka juu, ambaye ni Yesu mwenyewe. Jiwe la Mungu ni Yesu mwenyewe. Yeye mwenyewe alijifanikisha jiwe. Ndio maana maandiko yanasema jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Akasema likamwangukia mtu likamsaga tikitiki, na yeye atakayeliangukia atavunjika vipande vipande, kuonyesha jinsi gani lilivyo bora. Ndiyo lile lililopiga sanamu ya Nebukadreza kuisaga kama unga kupotea kabisa, Danieli 2:34. Mathayo 21:44, naye aangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, naye yote ambaye litamwangukia litamsaga tikitiki. Namna ya kuomba, omba hivi kwamba Yesu, simama mwenyewe unitetee kama jiwe lililo hai lenye nguvu na imara. Piga kila aina ya kuta zito za ibilisi zinazozuia upenyo wangu, zibomoe kwa jiwe hilo, ninarusha kwa kila nyanja. Mpige ibilisi kipaji cha uso wake, lile jiwe ambalo lilimpiga Goliath mbele ya Daudi. Wewe uliye jiwe kula pembeni, wewe uliye jiwe linalovunja ngome za yule adui, na zisagasaga na kuziharibu kazi zote za yule mwovu ibilisi mbele yangu. Tekeleza anguko kwa adui na kwa imani. Tamka, rusha mawe, rusha mawe, rusha hayo mawe, rusha hayo mawe, rusha hayo mawe.
Alafu utakuja kuona matokeo ndani ya muda mfupi. Utaona wanakupigia simu wengine wakiwa wameangamia. Kwa nini? Kwa sababu vilinge vyao, uchawi wao, ushirikina wao, manuio yao, maangamizi yao yataangamia. 6, upepo wa kisulisuli na radi. Andiko la kusimamia Zaburi 77:18, omba Bwana avuruge na kuichosha mikakati yote ya adui dhidi yako, mfano wa kisulisuli kizungushacho makapi. Kwa hiyo tuma upepo wa kisulisuli na radi kwa kambi za mashetani, falme na mamlaka, majini, vifungo na mamizimu. 7, gharika ya Bwana. Andiko la kusimamia Mwanzo 6:17, kama Bwana alivyoangamiza maovu waovu wakati ule wa Nuhu kwa gharika, omba Bwana afungulie madirisha yake ya mbinguni, agarikishe majeshi ya mapepo yanayofuatilia yaangamize maisha yako, lakini pia yaangamize kama jeshi la Farao lilipoangamia kwenye bahari ya Shamu, alipofungulia maji akarudi kama gharika likawakukutia mbali lile jeshi la Farao. Lakini 8 ni upanga wa Bwana. Andiko la kusimamia Ufunuo 19:15, omba ule upanga wa Bwana ukatao kuwili, ukate na kuua mambo yote maovu ya adui yanayosimama mbele yako. Lakini pia unaweza usimamie neno la Mathayo sura ya 10 mstari wa 34 mpaka 36. Lakini 9 ni kutawanywa usemi. Andiko la kusimamia Mwanzo 11:7 hadi 9, kama alivyovuruga usemi wa wajenzi wa Babeli wasielewane, ndivyo hivyo akavuruge hila za ibilisi na mapepo na maadui wote wanaotema maneno mabaya juu yako. Lakini 10 ni moto wa Bwana. Andiko la kusimamia Wafalme wa Pili 1:10, moto ukaunguze mapando yote ya ibilisi aliyoyapanda moyoni mwako. Tunaona Musa amini Elia anaita moto na unashuka. 11 kuna nzige, parare, madumadu na tunutu. Andiko la kusimamia ni Joeli 2:25, Bwana akatume jeshi lake la waharibuo wakatafune kazi zote za yule mwovu, wakalete hasara, warudishwe nyuma, wadhoofishwe, ufalme wao wote wa giza waangamie. 12 ni majipu ya Bwana. Andiko la kusimamia Kutoka 9:9, Bwana alete hali mbaya ya mateso kwa wakuu wote wa giza wafanyao vita kinyume na wewe. Lakini 13 ni tetemeko. Andiko la kusimamia Samueli wa kwanza 14:15, Bwana akalete utisho na mashaka na tetemeko kwa wakuu wa giza na mapepo yasimamayo kinyume na kazi ya Mungu kwenye maisha yako. 14 ukame, kiu na njaa. Andiko la kusimamia Amos 8:11, Bwana alete ukame na wa kiroho na majoka yote, kwa majoka yote yanayosimama kutaka kumeza watu wa Mungu yafe na kuteketea kwa kukosa mawindo ya watu. 15 ni rungu la Bwana. Andiko la kusimamia Yeremia 51:20, lipige na kuleta majeraha katika ufalme wa giza, liziraishe mapepo yote na vikaragosi vyake vyote vifanyavyo vita na wewe. Kwa zipo silaha nyingi sana kwenye maandiko matakatifu. Tukiona silaha 10 za Mungu, kuna nyoka wa Musa, kuna nyoka wa shaba, kuna vitu vingi, kuna ngome ya Yeriko. Aruhusu ngome ya Yeriko kuwadondokea wale maadui, mashetani, mapepo, roho chafu, kwa sababu vita yetu si kwa mwili au kwa mwanadamu. Ndio maana unapoomba usitaje mwanadamu kutaka angamie, bali wewe taja zile roho nyuma ya mwanadamu. Mwanadamu ni mzuri, ana sura na mfano wa Mungu, lakini roho iliyo nyuma yake ndo baya. Ndio maana Mungu akamwambia, Yesu akamwambia wanafunzi wa jihadharini na Mafarisayo, ambao chachu ya Mafarisayo. Hakusema alisema chachu ya Mafarisayo. Ina maana roho iliyo nyuma ya roho zilizo nyuma ya ndo mbaya. Mwanadamu kihalisia yuko vizuri, ana roho wake ambaye amemuumba Mungu na anaweza kubeba Roho Mtakatifu, lakini roho wa shetani anapoingia ndani ya mwanadamu, mwanadamu anakuwa mnyama, mwanadamu anakuwa hatari. Kwa hiyo mwanadamu si mbaya, lakini roho iliyo nyuma yake. Kwa hiyo ndo maana vita yetu si juu ya damu wala nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, jeshi la pepo wabaya. Ina maana zile roho ambazo zinabeba mamlaka ya kukaa nyuma ya mwanadamu ndo hatari. Kumbuka, vita ya kiroho ni vita ambayo unahitaji upigane kila siku ya Mungu. Tenga muda, kanyaga, vunja, haribu mapepo na kazi zote za yule adui. Vunja ufalme wa giza, achilia mateka wote waliotekwa na adui.
Na utangaze uhuru. Waefeso 6:12 maandiko yanasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Lakini mstari wa 13:6 inasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana siku ya uovu, na mkisha kutimiza yote kusimama. Mungu akubariki sana, Mungu akulinde, Mungu akutie nguvu na ushinde vita ya kiroho. Na kuombea, usiogope, pigana, pambana. Ukikaa kimya, usishiriki kwenye vita ya kiroho, na maana adui unamfanya akusogelee, na mwisho wa mwisho ataharibu watoto wako, familia yako, maisha yako, hatima yako, na mwisho wa mwisho utaangamizwa wewe. Usikubali kuwa mhanga hapa duniani, na wakati Mungu anaweza kukufundisha mikono yako vita na kukufundisha mikono yako kupigana, kama Zaburi 144 mstari wa kwanza inavyosema. Nawapenda in Jesus name. Shalom.